Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ndugu mashekhe na ndugu Waislamu wote, waumini wenzetu, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana hapa katika nyumba ya ibada, katika jambo jingine la ibada. Tuko katika kutekeleza nguzo ya swala na vile vile tunaelekea nguzo nyingine muhimu ya hija, na hii ndio nguzo ambayo imetuleta sisi kutoka Dar es Salaam kwa kuja kuleta ujumbe huu. Mimi ni kiongozi wa msafara huu. Tuko taasisi 7 ambazo zinatangaza hija, na msafara huu una baraka za Mufti pamoja na katibu wa Mufti ambaye pia ni msimamizi wa hija ya Tanzania Bara, Sheikh Musa bin Hamed. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi, tumemteua msemaji wetu Sheikh Swedi hapa, yeye atatueleza mengi na atatufahamisha wajumbe, na mwisho inshallah tutakuja kutoa neno la shukrani, na inshallah Sheikh Swedi, fadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru viongozi wetu toka tumeingia hapa waliotupokea, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa, lakini jana tuliongea na shekhe wa wilaya akiwa huko nyumbani kwake kama walivyosema watangulizi, ambaye alitupa baraka zote. Tukaingia hapa tukapata mapokezi, alhamdulillah. Tunashukuru msikitini hapa tumepokewa na waumini, baadhi yao wanatujua, tunajuana, na kijana wetu wa kibaraza Sheikh Ramadhani ambaye tulikuwa naye pale ofisini wakati tunasaini kitabu cha wageni, katibu ndugu yetu Ikome, na wazee wetu na kiongozi wetu mzee wa wazee ambaye ndio kiongozi mkuu alikuja baadaye alipopata taarifa za ghafla. Lakini mshukuru Sheikh Abdallah ndugu yangu hapa, baada ya kupotezana muda mrefu tunaonana kwenye mitandao kweli kwamba tupo. Kazi yangu itakuwa ni ndogo na kazi iliyotuleta ni ndogo, wala haitochukua muda. Baada ya muda tutaachana tu. Nijitambulishe kwamba mimi naitwa Swedi Twaib Swedi. Kwa nafasi iliyonileta hapa, nimeambatana na kikosi cha taasisi za hija zilizokidhi vigezo vya kusafirisha mahujaji Tanzania bara. Lakini kwa nafasi ambayo mnanitambua nayo, ambayo sikuja na address hiyo, ndio maana protocol haijafuatwa. Nilikuwa naona wanalalamikiana, wanaanza kuuliza kwa nini amekuja ghafla, hatuna habari. Mimi ni mratibu wa ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, makao makuu ya nchi Dodoma. Baada ya kuwa makao makuu yamehamia Dodoma, Mufti amefungua ofisi ambayo inafanya kazi sawa na shughuli zilizoko Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi kama kibarua akaniteua niende nikaisimamie, panapokuwa na majambo ya kujibu pale na yajibu, ya kumueleza na mueleza, ya kufanya na yafanya. Kwa hiyo kuna wakati utanikuta niko Dar es Salaam, kuna wakati utanikuta niko Dodoma. Hilo ni nafasi nilionayo. Lakini kuna watu wananifahamu kama mwenyekiti wa Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania, UMATI, kama mwenyekiti wa taifa, ambaye kwa sasa nina mwaka mmoja toka nimechaguliwa na UMATI na nimekuwa ni mwenyekiti pia wa bodi ya UMATI. Kilichonileta hapa ni kama mwenyekiti wetu kiongozi wa msafara Sheikh Mohamed Nasor. Mheshimiwa Mufti ametutuma tukafanye kazi moja. Msipate tabu kuona mabango haya. Haya mabango ni kutafuta uhalali, mnafahamu ile uhalali wa kisheria. Yaani ili wewe tukujue kwamba wewe ni kijana ni lazima uwe na matendo yanayofanana na kijana. Ili tujue wewe ni mzee ni lazima uwe na mwenendo unaoonyesha kwamba ni mzee. Isingewezekana wanaokuja kuzungumza jambo la Daktari Abubakar Zuberi linalohusiana na hija alafu wasije na sura inayofanana na hija. Ndio maana kila taasisi iliyoingia kwenye huu msafara Imekuja na bango linalohusiana na hija. Lakini hoja kubwa ni ipi? Miaka kadhaa iliyopita, ukiwepo mwaka huu, Mheshimiwa Mufti huwa anaalikwa katika vikao kule nchini Saudi Arabia. Vikao hivyo huwa vinafanya taratibu, juhudi, namna waumini watakaofanya ibada katika mwaka husika. Vikao hivyo hufanyika kila mwaka. Kila mwaka unaojua wa hija, ambao mmekwenda hija, basi huwa kuna vikao vinatanguliwa, ambavyo Wizaratul Hajj hufanya kikao hicho na nchi husika inayopeleka mahujaji, ambao mtasikia kitu kinaitwa Beitha, mtasikia maktaba, yani yule ofisi rasmi ya masuala ya hija. Wote, ziwe nchi za Kiislamu, ziwe nchi ambazo sio za Kiislamu, hufanya vikao. Walipokaa mwaka huu wamezungumza kitu kimoja. Kila nchi huwa inapewa idadi ya mahujaji. Kila nchi. Kuna watu wanapewa 300,000 ndio wapeleke, na bado hiyo 300,000 huwa haiwatoshi. Wengine wanapostpone, wanaweka mwaka unaofuata ndo waje wawabebe, kwa sababu kuna maombi zaidi ya 500,000. Kuna wengine wanapata 80,000 na yenyewe haiwatoshi. Wengine wanawahamisha baada ya miaka miwili ndio wanakwenda kuhiji. Kwa hiyo kuna nchi ambazo ziko kwenye foleni, miaka miwili ijayo ameshakamilisha malipo kila kitu, anasubiri kwenda hija nafasi ikipatikana. Sasa hayo yanashangaza kwa nchi ya Tanzania. Idadi tunayopewa ni 25,000 kila mwaka. Yaani wasafiri wanaotakiwa kwenda kufanya ibada ya hija ni elfu ishirini na ngapi? 25 kila mwaka. Lakini toka tumepewa idadi hiyo hatujawahi kufikia idadi ya zaidi 3,000. Sisi tunaelewana? Jambo hili mufti na wale anaomwakilisha na anaowatuma wakifika kwenye vikao wanakuwa wanaona aibu kwa idadi ya Waislamu walioko nchini. Na wale sio kwamba wanagawa idadi hivi hivi, wanagawa idadi ya mahujaji kulingana na idadi ya mahujaji ya Waislamu katika nchi husika. Kwa idadi ya nchi yetu na Waislamu walioko katika asilimia gani ambayo imepangwa katika masuala ya kiserikali, kwa sababu sisi tuna ubalozi wetu kule, tuna wizara ya mambo ya nje, kwamba idadi sahihi inayoweza, naomba ukae, usigawe kwanza hivyo vipeperushi, hebu tulia kidogo. Wewe unaigawa vipeperushi, kaa kidogo, samahani. Kaa kidogo. Kaa kidogo. Tagawa tu, watu wote watapata. Ukitaka kugawa kama mlangoni pale. Idadi inayohitajika kwa idadi ya waumini walioko nchini Tanzania tunatakiwa 25 ndio twende kila mwaka, lakini hatufiki. Mufti akakaa na jopo lake baraza la ulama, amekaa na taasisi zinazopeleka mahujaji, taasisi zaidi ya 25 katika nchi hii, 15 zikiwepo bara na 10 zikiwepo Zanzibar. Ikaonekana tatizo sio kwamba ni umaskini. Wapo vijana wengi ambao wana fedha, lakini wanaokwenda ni watu wazima kwa ile ya kustafu au kupelekwa na mwanae au kwa ndugu yake. Wengine wazee katika asilimia chache wanatumia pesa zao na kipato chao wanakwenda kuhiji, lakini sio katika asilimia kubwa ambayo tunaiona. Kitendo hiki ndicho kimesababisha idadi ya mahujaji katika nchi yetu imefanya nini? Imeshuka. Sasa ni kazi yenu nyinyi viongozi wa hija. Kazi iliyotuleta hapa sio kukampenia taasisi hizi. Inawezekana watu wanafikiri tumekuja kufanya biashara. La, hatukampeni taasisi hizi. Ingawa kimoyomoyo tunatamani nyinyi mjiandikishe kwenye taasisi hizi mkitaka kwenda kwenye hija. Maana lazima niwaambie kilichoko kwenye moyo wangu. Sikae tunadanganyana hapa afu yani nadanganya mpaka mwisho. Yani angalau nibakize kidogo. Tumsalie Mtume Muhammad. Yaani tunatamani hao kwa sababu wanaenda hija wote ndio muandikishe huku. Lakini lengo kuu lililotuleta ni idadi chache ya mahujaji katika nchi yetu. Mwaka huu tumeandikisha katika mikataba yetu nchini Saudi Arabia na Tanzania mahujaji 3,500.
Wakati mwaka jana rekodi zinaonyesha tumekwenda watu 2700. Sasa tunatafuta hii difference ya watu 800 itajazwaje ili tufikishe 3500? Ni lazima tuwafate waumini, tuwajulishe kwamba ibada hii mmeiacha, mmeiweka pembeni, wakati ibada zingine mnaendelea nazo. Hatukatai ibada zingine ziendelee, lakini lao kama tungechagua ibada za kufanya, kulikuwa hakuna sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nguzo hii, ibada hii akaifanya ikawa nguzo. Kitendo cha kuifanya iwe nguzo ni kitendo ambacho kinakuondoa wewe kwenye uhiari na kukuingiza katika ulazima, na hasa ukiwa na mazingira ya kuifanya. Na mazingira yapo kisheria. Ukiwa Kondoa hapa, hata ukimuita mtoto mdogo, yeye ni shekhe mkubwa tu hapa, sihitaji kutafsiri uwezo wa kiibada ya hija ni nini. Yaani unakwenda kutafsiri kwenye chuo cha Al-Azhar Sharif, unaenda kutafsiri uwezo wa kwenda hija ni nini. Tumefuatana na mashehe wakubwa hapa, na tuliowakuta hapa ni mashehe wakubwa, na nina uhakika shekhe wa mwisho kabisa ni muumini pia, naye ni shekhe au waumini walioko humu. Lakini ninachokizungumza mtakuwa mnakielewa kwamba idadi itakapoongezeka tutamuondoshea Mheshimiwa Mufti, kwa sababu ni dhima kwake kuhakikisha anafikisha na watu wanatimiza. Ndio kazi yake, ama sio shekhe? Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar Zuberi, dhima alionayo ni kuhakikisha anasimamia ibada ya hija katika nchi yetu inashamiri. Wajibu, hatuhitaji kuandikia wala hahitaji kuandikiwa. Ndio maana moyo wake unaenda mbio juu ya hili, na ndio maana safari hii alichokifanya, ametoa vyeti kwa wanaosimamia ibada ya hija. Wote hao mnaoona wana certificate ambayo imesainiwa kutoka ofisi yake ya mufti. Wewe ukitaka kujiandikisha muulize kitambulisho hicho. Kila mtu ana cheti. Hao wote unaoona na wengine ambao hawapo leo hapa. Kwa sababu gani? Amelibeba lile jukumu. Lakini jukumu hili alibebi, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amri ya kuwa ni ibada, lakini amri kwa kuwa ni nguzo. Lakini ni amri kwa sababu ni ibada kongwe. Katika ibada zote zote ni ibada kongwe, na ni ibada ambayo siku ukihudhuria ibada hii, ndugu zangu Waislamu, utajua kweli ibada ni kongwe. Wazee wangu wanajua hawa, nimesafiri nao wanafahamu. Hujawahi kuona ibada ambayo ina kumbukumbu za manabii na mitume wote, unaenda kukuta mazingira yao. Yaani ibada ile huwa ni matendo, ni maeneo, ni nyakati. Ile ibada, matendo waliofanya waliokuwa kabla yetu, waliopita na sisi tuliopo, ibada hiyo watu wanaitekeleza. Utaenda kuona Sayyidina Ibrahimu hapo alikanyaga, alikuwa na mwanae Ismail, unaonyeshwa kabisa. Ulienda kuona kijiwe alichokuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wanazungumzia mambo yao na kujadiliana, utakwenda kuona na utakanyaga pale, na imetengwa ile hali. Lakini utakuja kuona Nabii Adam na Hawa walipokutana, utakuja kuona wapi ilishuka Qur'ani, utakuja kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anataka kuuawa anaandamwa alikojificha. Matukio yote yako katika shughuli hizi. Ndio utaona watu wameandika hapa ziara katika maeneo ya kihistoria. Ndio hayo maeneo ya kihistoria. Baada ya ibada ya hija, umefanya umra, umeingia pale, umemaliza, unasubiri yaumu tarwiya, yaumu tarwiya unakwenda Arafa, baada ya Arafa unakwenda Muzdalifa, baada ya Muzdalifa unakwenda Mina, umemaliza ibada. Kabla au baada, lazima utembezwe humo ili uone, kwa sababu ni hija mara moja, na pengine kwa sababu inahitaji pesa, unahitaji angalau uokote okote kila kitu. Ukipata, ukirudi huku ukiusoma msahafu ule, ndio utaelewa ulichokifanya ni kikubwa. Yaani ukiusoma ule msahafu, kila kinachotajwa mle utakijua. Sikia vita ya Uhud utaenda kuona, Jabal Rumati utajua, Masjid Saba utajua, kwa sababu unaviona kwa macho. Sasa watu hawaambiwi hivi vitu. Ndio maana Mufti amesema nendeni mkafanye kazi yenu nyinyi. Hii ndio kazi iliyotuleta kutoka 2700 tufike 3500, tujulishane huku na kule. Lakini jambo jingine, kwa nini Mufti anafanya hivi? Wakati hatujasali salati aljuma hapa, muadhini alifanya nini? Aliadhini. Mimi najua ukikaa ukatafakari, kuna shughuli ulikuwa unazifanya baadhi yetu. Alipoadhini tu ukasema ala, Kumbe Ijumaa tayari, au sio? Alifanya nini? Alikuzindua. Hivi kweli hujui kwamba leo ni Ijumaa mpaka uzinduliwe? Laasiri itaadhiniwa. Nani hajui kwamba laasiri imeshafika? Na nyakati tunazo. Hakuna kitu kilichokaa bila kukumbushwa. Inna dhikra tanfa'ul mu'min. Kukumbusha ndio hiyo adhana. Sasa mwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Sayyidina Ibrahim, fa'adhin, adhini, toa mnada. Kwa nani? Kwa watu. Watu wenyewe ndio sisi. Ya atuka rijala wa ala kulli dhamir ya atina min kulli fajjin amik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Sayyidina Ibrahim afanye hivyo. Ndio maana nyinyi msio mnatuletea kauli kwamba mimi sijaitwa. Kila mtu alishaitwa hapa. Ndio maana ile tunayoitika ile labbaika ile unatika nini? Labbaika ni kuitika. Labbaika, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Unaitika kwa nani? Umeitwa na nani? Kama unasema hujaitwa, ni muadhini yule ndio tunaotembelea nao. Hakuna kuitwa tena, tulishaitwa. Yaani ukizaliwa tu umeitwa. Tunakusubiri ukue uingie kwenye wajibu, tunakusubiri upate michuzi uende ukaende, tunakusubiri mtu akupeleke, tunasubiri uuze nyumba moja uende hija, tunasubiri uuze mazao, tunasubiri ufanye vya kufanya mpaka uende hija. Basi ndio Mungu anachotaka. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna wito tena useme mimi sijaitwa, sema sijajaliwa tu. Hujaitwa vipi? Ule mnada unatuhusu wote. Tena angalia, mnada umekuja katika nasi, umekuja kwa watu wote. Mashehe wanajua hao waliosoma Al-Azhar. Mashehe wangu hapo hapa wa Kitamta wote ni wakubwa zangu. Inapokuja mtu haijabagua dini. Sasa unaelewa maana yake hapo? Maana yake wale walioko kule wasilimu waje waende. Kama ingetajwa kwa waumini, hawa watu isingeingia amri hapa. Kwa hiyo hakuna excuses. Hakuna excuse ya kutokwenda kwenye ibada ya hija, ni mpango wako maalum. Huo ulikuwa ni mkadima. Yaani nimefanya huo ndio utangulizi, ingawa sitakuwa na mengi. Nitakachokifanya hapa ni kitu kimoja. Nitawatambulisha watu tuliofuatana nao katika viongozi ambao Mufti kawabariki waje huku ili waweze kuwasalimia. Jana tulikuwa Singida toka asubuhi mpaka saa 10. Baada ya hapo tukasafiri kuja, tukasema ngoja tukasalimie na wenzetu kule Kondoa, ingawa viongozi wetu wametuchallenge kidogo wa wilaya chini ya mwenyekiti wetu wa halmashauri, wametuchallenge kidogo, lazima niwaeleze. Wakaambia kazi kubwa mnayofanya kama hii sio ya kuja masaa matatu, tunataka mje mfanye kambi. Kuna mmoja amesema kambi miezi mitatu. Nikamwambia huyu wa tablighi, hebu mwacheni, hebu tusikilize huyu mwingine. Maana miezi mitatu hiyo ni kutoka siku 40 alafu naongeza 40 alafu naongeza. Si mnajijua nyinyi watu wa tablighi? Watu wa tablighi mnajua. Nikamwambia mwache, sisi watu wa hija. Mwingine akasema wiki, nikasema sasa hiyo afadhali tutajadiliana. Kwa hiyo inshallah wakituwekea utaratibu tutakuja na tutatembelea maeneo ya Pahi huko ili jambo tulieleze. Tutatembelea maeneo mbalimbali huku kwa Delo. Sisi tunafahamu sehemu ni kubwa, kwa hiyo itabidi tuifanye kama ni force, task forces, kuhakikisha hili jambo tunalikampenia, twende mpaka kwenye 10,000 ili mufti angalau afarijike. Kwa ruhusa yenu, naomba sasa niwatambulishe wa tuliofuatana, na nitakayemuita atoe salamu alafu ajitambulishe nani mumjue. Baada ya hapo wote waliokuja wana vipeperushi, mtakutana nao pale nje, hatutagawa humu ndani. Mtasimama pale nje, watatoa vipeperushi vyao, mtawahoji maswali. Yapo maswali ya jumla ambayo mtanihoji mimi, lakini yapo maswali ya kitaasisi mtawahoji wao. Naomba nianze na bango la mwisho la mwanzo katika kuanza. Hiyo ni M2 Travel.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Tukufu wa Islam, Mimi kwa jina naitwa Adam Ramadhani. Mimi ni kiongozi wa taasisi ya M2 Travel. Taasisi hii inapatikana jijini Dar es Salaam katika mtaa wa Bibi Bititi Muhammedi City Mall, ghorofa ya kwanza. Sisi tunapatikana pale na tunawakaribisheni inshallah. Bango langu la kwanza kabisa kule, nadhani mpaka hapa, wabillahi tawfik.
Sijui ukasimame pale au inatosha hapo Haris? Inatosha. Bango linalofuata hapo ni Masjid Adil. Masjid Ali Sheikh Mohamed Nasor ambaye sasa yeye ndio mwenyekiti na mkuu wa msafara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Nasor, mimi ni katika miongoni mwa viongozi wa taasisi ya Masjid Adil Foundation. Katika moja kazi zetu ni kupeleka hija na tuna uzoefu wa muda mrefu. Ofisi yetu inapatikana Msasani, eneo la Tido, pia Kariakoo, mtaa wa Gogo. Tunakaribisha wote twende kwa pamoja katika msafara huu, na taasisi yetu ni taasisi ya kimsikiti. Kwa hiyo utakuwa umechangia msikiti na utakuwa vile vile umetekeleza ibada yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna jambo ambalo wakati anajiandaa Al Khaybar Hajj and Umra, kuna jambo ambalo linatokea bado hapa Islamic Development Center, wakati unajiandaa kuna jambo linajitokeza. Baadhi yenu mnaweza mkaona hizi taasisi, baadhi ya taasisi mnaona kama ngeni, lakini hizi taasisi sio ngeni. Hizi taasisi ziko muda mrefu, lakini tuna tabia ya kutozitumia taasisi zetu za bara. Mimi nitalisema popote nitakapokuwa, taasisi zetu za bara hatuzitumii katika kusafiri na mahujaji. Tumekuwa tukisafiri na taasisi za nje ya nchi, tukisafiri na taasisi ambazo haziko bara, kitu ambacho inaonekana hizi za kizalendo hamzijui, lakini zote ni zina muda mrefu na zote ni wachapakazi na wanasafirisha kila mwaka. Sasa sisi haya kazi ya kuhamasisha tumeshakuja hapa, alafu unaenda kujiandikisha Uganda. Sasa imekaje hii? Sasa si maumivu, yani mimi nikuambia afu akafaidike mtu mwingine. Msi eti nakubalike. Islamic Development Center IDC. Tafadhali karibu shekhe wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni ndugu yenu Abdurrahman Hafidh Mzee, ndio msimamizi wa taasisi ya IDC na ofisi yetu iko mtaa wa Kisutu katika barabara ya Morogoro Road, karibu sana na mabasi au kituo cha mwendo kasi, kadhalika na msikiti wa Manyema. Tuko na ofisi mbili, msikiti wa Manyema na Morogoro Road, karibu na kituo cha mwendo kasi. Iko benki pale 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 kwenye ile jengo la benki, ndio kwenye ofisi yetu pale pale. Kwa hiyo tunawakumbusha kama ilivyokuwa haki ya Kiuislamu kukumbushana katika mambo ya kheri. Tunawaomba kwamba Mwenyezi Mungu jambo hili aliingize katika mioyo yenu, mlipokee. Sote tunajua kwamba mtu akimsilimisha mtu, Mwenyezi Mungu atampa thawabu sawa sawa na yule aliyesilimu. Mtu akimlingania mtu ili asali, Allah naye atampa thawabu sawa sawa na yule aliyesali. Mtu akimlingania mtu ili atoe zaka, Allah atampa thawabu sawa sawa na yule aliyetoa zaka. Kadhalika mtu akimlingania mtu ili afunge, Allah naye anampa thawabu sawa sawa na yule aliyefunga. Kadhalika na sisi tunataraji kwa Allah kwa kuwakumbusha na kuwalingania kwenye jambo hili la hija, sisi nasi Mwenyezi Mungu atupe thawabu hizo, na wala nyinyi hamtapungukiwa na chochote katika thawabu zenu, kwa sababu sio kwamba labda akipewa yule aliyekukumbusha wenzako zitapunguzwa. Nyinyi hakupungui chochote katika thawabu zenu. Na mwisho tunasema kwamba jambo la hija, ndugu zangu, ni ibada muhimu sana. Ni ibada ambayo yale madhambi yako yote ukienda nayo kule Maka ni sawa sawa na madhambi yako ni kama mfano wa yai, na zile hurma na maghfira ya Allah ambayo aliandaa kule kwa ajili yetu sisi ni kama mfano wa jabali. Sasa je, unaweza ukaliporomosha jabali kupita kwenye yai? Haiwezekani.
Ina maana kwamba wewe ukilipiga yai kwenye jabali, ina maana yai lako ndio litakaloyayuka, sio jabali. Kwa hiyo ina maana tukifika sisi Maka, madhambi yetu yote yatakuwa yameyayuka. Mtu akirudi hapa anarudi kama amezaliwa leo, kiasi kwamba lau kama Allah akakupa taufiki baada ya pale hukuharibu tena ule mustakbali wako, basi wewe unakuwa ni maghfuran inda Allah. Inshallah Mwenyezi Mungu atukirimu maghfira hayo inshallah.
Amina, amina inshallah. Anayefuatia ni kutoka Al Khaybar Haji and Umrah Company Limited. Tena kwa sababu wewe uko jirani, bango lako, simama kwenye bango lako, umepata bahati, uko karibu na mic. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naitwa Saidi Ibn Qasim Mwaye, ni mratibu wa hija katika hii taasisi ya Al Khaybar Haji and Umrah Company Limited. Taasisi yetu inapatikana katika wilaya ya Temeke, mahali panapoitwa Mchicha, eneo la Chang'ombe. Ukishatokea Chang'ombe polisi utakutana na mataa maarufu anaita mataa ya machinjioni kama unaelekea Keko. Ukishatoka hayo mataa ukiendelea mbele kulia kuna shule ya Kibasila, ukiendelea mbele kidogo kuna sheli ya Oilcom. Ukishakutana na hii sheli kushoto yako ndo kuna ofisi zetu katika zile nyumba za kushoto, baada ya kwanza, ya pili, nyumba ya tatu ndio kuna ofisi zetu hapo, ukiwa unaelekea maduka mawili au ukitokea maduka mawili ukikutana na ile sheli ambayo ipo upande wa kushoto, kulia ndio kuna hii ofisi yetu ya Al Khaybar Haji and Umrah Company Limited. Karibuni sana katika taasisi yetu, ni wazoefu wa kufanya kazi hiyo inshallah. Allah atuwafikishe wote kwa pamoja.
Amin. Amin ya rabbal alamin. Anayefuatia ni kutoka Zamzam Center, Sheikh Rajabu, karibu. Tunamaliza jambo mara moja inshallah. Na wewe karibu.
Labbaik Allahumma labbaik. Twende twende inshallah. Labbaik la sharika laka labbaik. La sharika rabb. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tulikuwa tumeiba kidogo sekunde hizi za mratibu kwa ajili ya kuliamsha jambo hili kwamba ionekane wote tunawajibika katika utekelezaji wa jambo hili. Na kwa haraka haraka, naitwa Rajab Jafar, ni mratibu wa Zamzam Center. Ofisi yetu ipo Kariakoo, mtaa wa Kipata, ambapo ni mkabala na Masjidi Kipata, gorofa namba 11. Inshallah tunawakaribisha ili tuungane twende kukamilisha Uislamu wetu. Hatukuja na jambo jipya. Hatukuja na jambo jipya kwa sababu aya alishushiwa Nabii Ibrahim, alielezwa Nabii Ibrahim kwamba adhin fi nnas bil hajj. Ile aya ipo kila siku, na mashehe ndio wale wale, walimu ndio wale wale, ni jambo la kukumbushana. Kwa hili ni jambo ambalo tumelileta kwenu, nanyi mlichukue mlipeleke kwingine na wengine walipeleke kwingine mpaka lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala likamilike. Lakini agizo lingine la Mufti ametuagiza kwamba katika kuitangaza haji kuna ibada nyingine imesahaulika, ni ibada ya zaka. Ibada ya zaka imesahaulika. Tunafahamu ni wafanyabiashara matajiri wakubwa, bila kufahamu kwamba mkulima ana uwezo, anawajibika kutoa zaka kulingana na mazao yake, lakini mfugaji anawajibika kutoa zaka kulingana na ufugaji wake. Kwa jambo hili nalo tulichukue, tulifahamishe, tulipeleke mbali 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 kwamba yote ni wajibu kwetu kuyatekeleza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru kwa kutukumbusha pia na zaka. I travel towards Hajj and Umrah. Tafadhali karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdulhamidi Martin Rwezaura, ni mwenyekiti wa kanda ya Ziwa katika taasisi ya High Travel and Tours. Shughuli zetu ni kusafirisha Ndani na nje ya nchi, wasafirishaji duniani kote, masuala ya ndege na kadhalika katika biashara, lakini lingine ni katika masuala ya hija. Ofisi yetu inapatikana Livingstone na Pemba, kati ya Tandamti na Mkunguni. Ukitoka Livingstone ni ghorofa namba 3, utaliona tangazo hili litakuwepo pale. Kama alivyosema wenzangu, mimi niseme mawili. Sisi tunahangaika kukusanya mali sana. Alhamdulillah, Mungu ataturuzuku, anaturuzuku tunakuwa nayo. Lakini mtu unazeeka kama mimi au zaidi yangu nakufa, hujaenda hija. Unawaachia vijana urithi wao na unaacha maagizo kwamba mimi nikifa mwende mkanifanyie hija. Hivi kwa nini wewe mwenyewe ukwenda? Bahati mbaya na wale watoto hawaendi, wanauza na kile kilichokuwa kipo wanakula, lakini wewe kesi yako utabaki nayo mpaka ya Allah atakuuliza kwa nini ukwenda wakati alikupa nguvu, akakupa mali, akakupa nafasi, alafu kakataa kwenda. Kwa msingi huo basi tujitahidi katika kile tulichoelekea watoto wetu, tutoe cha kwetu kitumike na cha kwao tuwaachie. Karibuni tusafiri wote na taasisi zetu sote ili tuende kuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipo. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Maneno mazuri, natamani kila shekhe angekuja kuweka mistari. Nadhani umeona pointi ya mwisho ilivyokuwa nzito kidogo na inazindua. Taasisi yetu ya saba ambayo tumefuatana nayo ni Tanzania Charitable and Development Organization, maarufu kama TCDO. Nadhani mic haitafika huko, utasimama katikati.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mimi kwa jina naitwa Hussein bin Isa, ni mwakilishi wa taasisi ya TCDO, lakini mimi nimemwakilisha mwenyekiti mtendaji wa hii taasisi. Mimi natokea Arusha, ni mwenyekiti wa branch ya Arusha. Kutokana na majukumu alikuwa nayo mengi mwenyekiti wetu wa taasisi hii, sitaki kumtaja lakini mtamjua tu, lakini kutokana na naam, mwenyekiti mtendaji wa taasisi hii ni Sheikh Swedi Twaib Swedi. Lakini kutokana na majukumu alikuwa nayo yeye, kama ulivyosikia, ni mratibu wa ofisi ya Mufti pale makao makuu Dodoma, lakini pia ni mwenyekiti wa Umati, chama na malezi bora Tanzania. Sasa kwa nafasi hii amenituma kwamba nimwakilishe kuitangaza taasisi hii katika zoezi hili la kuhimiza watu kwenda kufanya ibada ya hija. Alhamdulillah, sisi tunapatikana pale Dar es Salaam Kinondoni, na nafikiri maelezo hapa yamejieleza kwamba ni mtaa wa Kinondoni kule karibu na chuo Huria, mtaa wa Kazima, lakini pia tutagawa vipeperushi ambavyo vitakuwa na maelezo zaidi. Mimi la kwangu tu ambalo nahusia ndugu zangu ni kwamba mara nyingi huwa hii hali inajitokeza kuchelewa chelewa katika maandalizi. Watu wengi huwa wanachelewa sana, dakika za mwisho mtu hana pasipoti, hana vielelezo, hana nini, gharama hazijakamilika. Sasa madhali zoezi hili tumelipata sasa, tumekumbushwa, kwa hiyo tufanye maandalizi mapema inshallah. Kuanzia sasa hivi tushughulikie masuala ya passport, tushughulikie gharama pia kupeleka katika taasisi tutakayochagua kuondoka nayo, basi inshallah, ili mpaka hapo wakati saa itakapofika wakati wa kufikia kwenda hija, basi kila kitu kiwe kimeshakuwa tayari. Nafikiri viongozi wanajua hili kwamba mara nyingi watu huwa wanafanya uzembe, wanachelewa, lakini sasa tufanye maandalizi mapema. Mimi hilo ndio la kwangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru umeniwakilisha vizuri, lakini kuna hoja ya mwisho naomba niiweke vizuri. Hii ni hoja muhimu: kuchelewa kujisajili au kulipia taasisi yoyote. Mnajua kinachotokea sisi tukichukua pesa yako ile, mmeona hapa 5900, 6000, 6100, 6200 mpaka 6700, nategemea na mpango wa kila taasisi. Tunachukua pesa zote zile ukizingiza kwenye benki yetu. Maana usitoe keshi, unaweka benki. Kila taasisi ina benki hapo kwenye vipeperushi vyake, nyinyi mtavisoma. Ikiingia tu sisi tunaenda kuweka booking ya ndege, wanaita nani refundable, hairudi. Tunapeleka Saudi Arabia kukununulia kitanda cha Maka na Madina.
Tunapeleka Saudi Arabia kukulipia hema la Arafa, la Mina na la Muzdalifa. Tunapeleka Saudi Arabia kukulipia usafiri wa ndani. Unapofika Jeddah pale au ukafika Madina, ukipokelewa unaingia kwenye basi lile, tunakuwa tumeshalilipa. Hata likija bovu usije ukafikiri ni taasisi. Oh, safari hii wametuletea basi bovu. Ah, si tunalipa mabasi hatuyajui. Wao ndio wanaoleta pale. Sasa ni kama gari umeliona liko kwenye zamu alafu ni bovu, ndivyo wanavyofanya hata wenzetu. Ukishakanyaga pale unapelekwa nyumbani kwako. Toka nyumbani kwako siku ya tarehe 8 ambayo ni siku ya kwenda wapi? Mina. Ni gari hilo hilo. Kutoka Mina kwenda Arafa ni gari hilo hilo. Kutoka Arafa kwenda Muzdalifa ni gari hilo hilo. Kutoka Muzdalifa kurudi Mina ni gari hilo hilo. Kutoka Mina kwenda nyumbani kwako ni gari hilo hilo. Siku ya kwenda Madina kwa wale ambao wanakwenda Madina baada ya haji ni gari hilo hilo kwenda Madina. Na wale ambao wanatua Madina watapata magari kwenda Mina. Tunatoa hiyo pesa tunailipia kabisa. Tunalipia chakula. Sasa hivi tunalipia na chinjo. Kwa hiyo wewe unapochelewa, maana yake unanifanya mimi nishindwe kuvilipia hivyo vitu, nianze kubabaika na mimi niwe mbabaishaji. Yaani kama wewe ulivyobabaisha na mimi nitaanza kubabaisha sasa. Natuma wanasema ngoja. Natuma wanasema ngoja. Mwisho wa yote wanazichukua, hawanitumii chochote, alafu wewe unaganda unasema sijasafiri, wamenitapeli, wamekula hela yangu. Kumbe ni wewe umenichelewesha na mimi kule nimefanya usanii kama ulivyonisanii mimi. Kwa hiyo tunachosisitiza, hakikisha kama umeshafanya uamuzi wa kwenda kwenye ibada ya hija, au huyo naye mueleza ameshatoa uamuzi, lipa kiasi walau cha kutosha. Hata ukilipa nusu, mimi najua taasisi wanapokea, kinatuwezesha sisi kulipa vipengele vyako vyote hata hujamaliza senti 5. Alafu sisi tunaanza kukushughulikia safari yako. Ndio maana tutakwambia ndege ipo, tutakwambia visa yako itapatikana, wewe njoo utulipe wiki 2 kabla au mwezi mmoja kabla, inategemea na mapatano yako na taasisi. Kuchelewa kujiandikisha, ndege mnatua mmoja mmoja kama maembe yaliyoko kwenye mti, kwa sababu natakiwa tuende kama kundi, lakini siwezi kupeleka kwenye kundi kwa sababu wewe ulichelewa kuja. Nishapanga watu wangu 80 wataenda na ndege hii. Ukija dakika za mwisho nitakupangia ndege nyingine, na usitegemee kupokelewa, kwa sababu wakati huo nitakuwa siwezi kujigawa mimi. Nina viongozi 4 wanaosafiri na msafara, nitakupokeaje na wako na watu 80 kule? Mara tawafu, mara enda ziara, mara huyu kapotea, mara huyu sijui anaumwa, mara huyu mimi najisikia tete kuanga, mara sijui unajua mimi chakula hiki situmiagi, mara na vidonda vya tumbo, mara BP imepanda. Yaani ndio hayo tunayokusanya yote hayo, unatakiwa uyashughulikie kama kiongozi. Alafu mimi nikushughulikie wewe mtu mmoja, japo siwezi kukataza. Utaleta hiyo michuzi nitachukua, lakini ujue unatua mwenyewe Jida. Ukitua mwenyewe Jida, dhiki utakaoipata na adha utakaoipata mezea, kwa sababu umechelewa. Lakini tukipata nafasi, alhamdulillah, wapo viongozi tutawatuma, wanakuja kukupokea. Mtu mmoja, fikiria, mimi nijaze mafuta kilomita 70 ni kodi gari kutoka Maka kuja kupokea Jida. Hebu piga hesabu, kupokea mtu huyu mmoja. Kwa hiyo hiki alichokisema ni kitu muhimu sana ndugu zangu. Mara nyingi unaosikia sijui tumetapeliwa, tumefanya nini, ni kuchelewa. Ni kuchelewa kujiandikisha na kwenda kulipa gharama za haji. Ukikubaliana na taasisi ukalipa walau hata nusu, akikuhakikishia kwamba nitashughulika hiyo hela utaniletea baadaye, hakikisha anakupa vitu vyote vitano. Anakupa tiketi, anakupa visa yenye usafiri ndani, yenye malazi ndani, yenye chinjo ndani na yenye huduma zingine ambazo zimewekwa na Saudi Arabia ziko pale. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, ulizeni, nendeni kwenye ofisi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na wale wote wanaosimamia BAKWATA. Mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi? Yuko hapa. Ofisi zetu za BAKWATA zote mkoa na wilaya na kata ndizo zinazoandikisha taasisi ya hija ya BAKWATA. BAKWATA hija, ofisi zote. Unataka kwenda na BAKWATA, nenda ofisi yoyote ya kata ya BAKWATA, ofisi yoyote ya BAKWATA wilaya, ofisi yoyote ya BAKWATA mkoa, au nenda makao makuu, au nenda makao makuu Dodoma. Jiandikishe pale, fuata utaratibu. Mufti hajazuia kwenda kwenye taasisi nyingine. Ukijisikia raha unaenda. Tunao mahujaji wa BAKWATA, tena mashehe wa mikoa mengine, mashehe wa wilaya wamekwenda na taasisi tofauti na hizo na hawajafukuzwa kazi. Hakuna adhabu kwenda na taasisi nyingine, ni uchaguzi wako we mwenyewe. Tumswalie Mtume Muhammad. Na ndio maana Mufti katuruhusu wote, na idara yake ya BAKWATA ya hija kaipa cheti kama Tulivyovipata sisi. Na mimi ni mratibu wa ofisi ya Mufti, ndio nimekaa katikati hapa naangalia, unaenda huku karibu, unaenda huku karibu. Si ndio hivyo? Ndio hivyo. Hapo napata kigugumizi hapo. Sallallahu ala Muhammad. Naruhusu maswali mawili matatu. Nashukuru. Nikuongezee kwenye kitu kingine ambacho ulikuwa hujauliza. Katika hija tunakwenda tofauti. Kuna wakati sisi tuko Dar es Salaam pale hatujaenda hija. Kwa mfano mimi maisha yangu toka niko BAKWATA, na sisi ndio tulianzisha mfumo chini ya Sheikh Abubakar Zuberi, hata jawa naibu mufti, wacha kuwa mufti toka enzi za wakati ule. Sisi huwa tunasafiri mwisho. Sasa kuna watu wanasafiri mwanzo. Ratiba ya hija iko hivi. Kuna makundi yanaanzia Madina, hayo lazima yaende tarehe za mwanzo. Na kuna makundi yanaanzia Maka, baada ya haji yanaenda wapi? Madina kwenye ziara, hayo yanakwenda mwishoni kuondoa msongamano. Hasa kuna taasisi moja, kuna mtu wetu alikuwemo mle, lakini mtu mwingine yuko kwenye taasisi yetu. Alipofika kule Madina, akafika wakatua, baada ya siku mbili, si mitandao, anampigia jamaa yake ambaye bado yuko Dar es Salaam, yeye kishafika Saudia. Sasa alhamdulillah, tumeiji vizuri, tunaendelea vizuri. Nyinyi hamjaja? Sasa mtaiji vipi na sisi tulishahiji? Umeelewa hapo? Kumbe yuko Madina tu anafanya ziara, wala hija haijawa. Hakuna mtu anayechelewa kuingia kwenye hija ila atafungiwa milango. Ukisikia fulani hajaenda hija, ujue hawezi kuhiji. Hakuna mtu anaweza kumruhusu kukanyaga Saudi Arabia bila kuhiji. Yaani mipaka inafungwa baada ya kuwa uwezekano wa wewe kufika ukafanya ibada ya hija haupo. Katika sunna wanafahamu, maana yake utakuwa umekosa yaumu tarwiya ambayo ni mwezi 8, utakosa yaumu Arafa ambayo alhaju Arafa, bila kupata Arafa wewe huna hija, na siku zinazofuata ambazo ni za chinjo na nini na vitu gani, ayamu tashriki zote zile na Idi na vitu gani na kuchinja na kunyoa. Sasa huyu yuko Madina anamwambia mwenzie ambaye yuko Tanzania ambaye si mbona tuna siku 5 hapa tulishahiji, saa hizi tunasubiri kwenda kufanya ziara Maka. Sasa Madina kuna hija kule. Kwa hiyo nalo nalijibu moja kwa moja. Kuna watu wanatangulia kwenda Madina, na Madina tunakaa takriban siku 6 mpaka 8. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu ana siku 8 alishakwenda Saudi Arabia, we bado unasota hapa, unasema sisi hatujaondoka bwana. Sijui kama tutaenda. Wenzetu wana siku 7 kule. Kumbe ni ratiba. Kwa sababu atakayekwenda Madina Maka baada ya siku hiyo, baada ya haji, yeye pia huyu atarudi Dar es Salaam au Tanzania. Hao wataondoka kuelekea wapi? Madina. Watakaa siku 8. Mbona umpigii simu kwamba mbona bado mko huko hamjaja? Umeona hilo nilitaka niliweke wazi, na bahati nzuri ulipouliza hivyo liko hivyo. Kwa hiyo kuchelewa kwenda sio neno kuchelewa hija, ni tarehe tofauti. Ibada ni siku moja, ni siku 4 tu. Ibada zote mnazo za hija hizi ni siku 4 mpaka 5 ukiweka na yale vitendo vya sunna. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo zile ndo wanafanya timing, waliokwenda mapema watakaa Madina wengine watakaa Maka, lakini siku hiyo yote watakutana dunia nzima. Na baada ya kukutana hao watatawanyika, wataenda kwenye ziara Madina ambao walikuwa hawajaenda, hao watarudi zao katika mataifa mbalimbali. Inakwenda mpaka 15 Muharram, yani mwezi 15 Muharram ndo tunafunga kila kitu, kila mtu atoke mle. Na visa yetu ndivyo ilivyo, kwamba kuanzia hapo mpaka Muharram 15, yani mwaka mpya, tunaruhusiwa kuendelea kukaa mle. Kwa hiyo hata kama tungekuwa na visenti senti, unaendelea kuvinjari tu mle, maana unasafiri huku unaona wapi tende ilibadilika kuwa dawa, unasafiri unaenda sijui wapi ilikuwa wapi. Ziara zote unafanya wewe mwenyewe. Sijui kama tumeelewana hapo. Kwa hiyo nalo mlizingatie, sio mtu aondoke mapema hapa alafu mtu yuko Kondoa hapa anampigia simu, haya salama, uri anamwambia sijui mware sijui nini nini, bala anamwambia mbona tunaiji tu sisi, tunaiji huko alhamdulillah, yani hija yetu iko vizuri, yani unajua. Mtu yuko Madina, hija iko Madina, unaona.
Kwa hiyo hii ni kuuliza vizuri kama ulivyosema, tuulizane maswali vizuri, sio tukali. Kuna watu wengine wanasema hivyo, alafu unakuta shekhe na kiongozi anamharibia sifa mwenzie. Sasa nyie hamji, yetu bora tumeshahiji sisi. Basi unakasirika, unaghadhabika, una nini. La mwisho katika swala la hija, mwambie ndugu yako yoyote. Mzee mimi nimesafiri naye. Mzee ni mmoja ana busara sana. Lakini siku zote katika maisha hakuna mtu anayehiji akapata busara. Asikudanganye mtu wala akawa mvumilivu. Katapita kajambo kakero, yani hakuna watu wenye hasira na ghadhabu kama mahujaji. Mimi na miaka zaidi ya 25 ndani ya field hii. Kwa hiyo unaweza ukajiambiwa jambo kidogo, ambia tusubiri kidogo hapa. Haji kumsubirisha dakika 10. Ayayaya. Masjid Adili, mimi nilisema Masjid Adili ndio sawa hizi. Yaani wanatukalisha saa nzima, yaani dakika 10 anaita saa nzima. Uislamu wao huwa unatenguka. Sasa huwa tunakuwa wavumilivu. Wote mnaoona hao mataasisi hayo yote yana miaka 20, 15, 10, wanayajua haya na wasaidia hapa, tunasaidiana. Kwa hiyo wote ukishatia nia tu tayari ibilisi anakutana na wewe. A'udhu billahi minashaitani rajim. Ukitia nia siku hiyo hiyo anaanzana na wewe. Ukitaka, ndio maana si tumeambiwa zile jamarati zile tunapiga mara ngapi? Mara tatu. Kijiwe kiguzo Sheikh Muhammad, kiguzo kikubwa mara siku ya kwanza, siku ya pili viguzo vyote vitatu, na siku ya tatu viguzo vyote vitatu. Kama mtakuwa mmechelewa utapiga tena viguzo vitatu. Ndio pale utaona idadi ya mawe mara 40 na ngapi, mara 40 na ngapi yanaongezeka, lakini ukichelewa kuondoka watakao kuwa wametaka. Kwa nini tunaenda kufanya hivyo? Kwa nini ile ada tumeiweka? Ibilisi amefanya vibaya katika kitendo cha Ibrahimu kwenda kumchinja mwanaye. Amefanya kazi haijawahi kutokea katika dunia. Yaani hata kwa Adam cha mtoto kile alichowafanyizia Adam, baadaye si Mungu alikibariki hicho, lakini hiki cha Nabii Ismaili na Saidina Ibrahim kilikuwa kitendo kibaya sana. Ndio maana tukifika pale lazima tukafanye ishara ya kumpiga nani? Ibilisi. Tuwaombe ndugu zangu wote hapa ni Waislamu, tufikishe huu ujumbe. Sisi letu tumefanya nini? Tumelimaliza. Mufti kamaliza jambo lake na sisi tumeshafikisha. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.